Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika silsila yetu ya fiqhu siyam, na tutaashiria katika halka kama hii masala ya qiyamul laili na swala ya witri. Naam, katika mambo ambayo kwamba yanapendekezwa kwa mu'min katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusimama usiku wa kufanya ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake anatuambia, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye kwamba ataswali usiku ama atahuisha usiku wa Ramadhani imanan, akiwa na imani kwa lile analolifanya, wahtisaban, na akitarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ghufira lahu, atakayefanya hivyo atasamehewa ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yaliyotangulia. Na angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama anatubashiria khairi kubwa. Pamoja na kuwa kufunga Ramadhani ni faradhi na kuhuisha usiku kwa ibada ni sunna, lakini thawabu zake zikawa ni sawa. Yani katika kufunga Mtume akatuambia man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye kwamba atafunga Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa madhambi yake. Sasa ile natija iliyopatikana katika kufunga Ramadhani ni ile ile ambayo kwamba Mtume ameitaja katika kuhuisha usiku. Pamoja na kufunga Ramadhani ni faradhi na kuhuisha usiku ni sunna, lakini hii inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hatukukirimiwa isipokuwa ni kwa sababu ni umma wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Falhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kusimama usiku daima ni jambo zuri, hata kama ni usiku wa kawaida mbali na Ramadhani, bali maulama wanasema hakuna jambo ambalo kwamba linamfikisha mtu daraja ya uwalii, hakuna jambo ambalo kwamba linamkurubisha zaidi mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jambo ambalo kwamba linamuinua mwanadamu kiroho kama kusimama usiku. Kusimama usiku ndio mlango wa wilaya, kusimama usiku ndio mlango wa siri mbalimbali katika maisha yako na katika dini yako. Na ndio naona Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisimama sana usiku, bali nakuja katika baadhi ya hadithi kama ilivyokuja kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Mtume akisimama usiku kuswali mpaka miguu ikifura, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, na huyo ni mtume maasum, hana madhambi. Vipi mimi na wewe ambao kwamba ni wachafu tumejaa madhambi, tutatakikana vipi? Na unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo wakati wa kuupatiliza kwa kufanya ibada mbalimbali, ndo wakati wa kuupatiliza kwa kuhuisha huo usiku. Naam, yule mmoja anasema in lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabati dunya fa aina tatibu, usipokuwa mzuri Madina kwa mtume ambaye kwamba ni mzuri, watarajia utakuwa mzuri wapi? Katika mji gani? Sasa ikiwa hutokuwa mzuri katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupokea waja wake kwa wingi na watu hujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi, ikiwa hutokuwa mzuri katika kipindi kama hicho na katika mwezi huo mtukufu, unatarajia utakuwa mzuri lini? Kwa hivyo watu wajitahidi katika kusimama usiku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na zaidi zaidi katika kipande cha mwisho kile 10 la mwisho. Unapofika tarehe 21 kwenda mwisho pale, mtu akithirishe zaidi, kwa sababu pale ndo kwatarajiwa kupatikana Lailatul Qadr, usiku mtukufu, usiku wa cheo, usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu atuambia khairun min alfi shahr, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Yani atakayefanya ibada katika usiku huo akaweza kuupata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ujira wa mtu aliyefanya ibada miezi 1000 ambayo kwamba inatarajiwa Ama kwa hisabu ni takriban miaka 84. Pengine kiumri, kimaisha yako usiishi miaka yote hiyo, lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake akaweza kukupa thawabu zote hizo za miaka 84 kwa sababu ya usiku mmoja. Kwa hivyo qiyamul layl, kusimama usiku, na hii ndo dabu salihina kablakum, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akisema, alaikum biqiyamil layl fa innahu dabu salihina kablakum, shikamaneni na kusimama usiku kwa sababu kisimamo cha usiku ndio desturi na mwenendo wa wema waliokuwa kabla yenu. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema makfaratu lidhunubi, mwisho akasema matradatu liddai anil jasad. Yani katika faida za qiyamul laili ni kuondoa maradhi katika mwili. Naam, ni kuondoa maradhi katika mwili, kwa sababu madaktari wanatuambia maradhi mingi yanampata mwanadamu usiku wa manane kabla ya alfajiri pale. Kwa nini? Kwa sababu unapofika wakati ule ukiwa umelala, immune system yako inakuwa haina nguvu, inakuwa dhaifu. Kwa hivyo inakuwa haiwezi kupigana na zile virus, ndio inaposhindwa. Na ndio naona mara nyingi hizi heart attack, maradhi kama haya yanampata mtu wakati gani? Wakati wa usiku wa manane. Lakini ukisimama ukamswalia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa unajiepusha na maradhi yote kama haya. Na ndio maana Mtume akasema wa matradatu lidai anil jasad. Naam, katika faida za kusimama usiku ni kuwa inaondosha maradhi katika mwili. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kusimama usiku na kuhuisha usiku wa Ramadhani kwa ibada. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.